Kanyaga, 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 twende kanyaga, kanyaga mapepo, kanyaga wachawi, wasanii feki na machawa wana.
KASACO TV, we make it happen.
Ndiyo mpenzi mtazamaji wa KASACO TV, tupo site bila connection ya Tuto Boy. Mimi ni Eladi na hii ni KASACO TV na tuko hapa studio kwa Tusei. Moja kati ya vitu ambavyo vimetuleta hapa ni WizzGang anafanya ngoma yake hapa. Ngoja tukuingize ndani tukuoneshe kile ambacho kinaendelea. Ni kumbuke kwamba ni mara ya kwanza WizzGang anafanya ngoma yake ya yeye mwenyewe binafsi, haijawahi kutokea. Ilikuwa kama surprise kwetu wana KASACO na tukakuamua tukulete hapa mpaka studio penyewe. Come on. Yes, na mpenzi mtazamaji wa KASACO TV, nilikuambia nitakuleta moja kwa moja mpaka studio na tuko kwa studio kwa Tusei hapa na Wiz ndo huyo hapa anaendelea kumuelekeza Tusei nini kia kufanyika hapa na nini waache kufanya. Lakini tuko naye hapa Wiz tusikie kile ambacho kinaendelea. Alituahidi kuanza mwaka, lakini labda tusikie nini kinatokea kwake mwenyewe, atueleze Wiz mambo inakuwaje.
Fresh. Mungu kwanza.
Wiz, tumekukuta hapa, nini ndo zile ahadi zimetimia ama vipi?
Ya, yani hapo ndo fungua mwaka ndo hii hapa.
Ndio.
Ya.
Hii inazungumzia nini labda fungua mwaka yetu?
Hiyo hapo mwanangu ni ngoma inaenda kwa jina la ni Biabo Bile.
Ndio.
Yani hata ukisema vibaya ni biabo.
Ndio.
Au kuone mwanga ni biabo.
Ndio.
Sawa, hiyo ngoma inahusu wale wasnichi.
Ndio.
Wasanii wenzangu ambao walikuwa wakijifanya wenyewe ndio wenyewe.
Ndio.
Sawa.
Wakina nani hao ambao walikuwa wanajifanya wenyewe kwa wenyewe? Si tunatajiana jamani.
Aso nimeongea.
Wiz alikuwa na ulka ya kwamba hawezi akamkosa kumtaja mtu akimkosea, lakini kwa upande huu mwaka huu labda kunakuwa na utofauti. Wiz, imekuwaje?
Mimi wote na wanangu ni wataja huko.
Ndio. Kwa watu wasubirie ile ngoma wasikie wale waliotajwa humo kwamba
So yani yoyote mwanangu ukisikia umetajwa kwenye kazi hapo, ujue ni snitch.
ndio.
Ya, yani nimekumind kutoka kitambo mwaka jana hiyo.
Ndio.
Ya.
Okay, na mwaka huu ulituahidi kwamba utawajibu watoto wakubwa na wenyewe wako humo au vipi?
Tayari nishajibu ya hapo.
Ndio.
Ya.
Labda kidogo vesi yao ili mashabiki zetu waende wanalijua ama tusubiri ngoma.
Ah, fresh tu hata akiweka kidogo waniwekee pale nani niwekee hapa ile Songo.
Ndio.
Kwa nyuma. Kwa nyuma.
Ocha mboka obelo songo waocha maondo wana wanyonjo.
Ah, tayari hivyo nimeona.
Vizuri sana, na kuna watu walitamani kukisikia kitu kama hichi, lakini Wiz tuzungumzie. Alionekana Ratoni kukana kitu ambacho ulituambia mara ya mwisho tunapiga story na wewe kupitia KASACO TV, kwamba yeye alikuwa tayari, lakini wewe ndio ulikuwa una utayari wa kufanya ile kazi ambayo mlikuwa mmepewa kidogo na Rais King.
Sema najua niliwaambiaga pale, so najua kila mtu aweze akaji yeah, so ila ndio maana nilikwambiaga sitaki tena kuongelea mambo ya Ratoni.
Ndio. Alisema. Ndio.
Yeah. Ila yashapita.
Ndio.
Yeah.
Lakini ndani yenu kunaonekana kama kuna beef ambayo hamtaki kuizungumzia. Ratoni anasema hataki kuzungumzia mambo yako na wewe unasema hutaki kuzungumzia mambo yake, alafu mnajikuta kwamba mko kwenye kundi moja. Hii imekaaje kwa upande wenu?
Yaani pale lazima kwanza heshima iwepo pale. Yaani mimi ni mjomba wake kabisa.
Ndio. Ndio, aliwahi kutuambia kitu kama hicho.
Nasema tu tukaushe tuende kwa na kazi kwanza, mengine baadaye.
Ndio. Ndio. Baada ya hapa tutegemee ngoma gani ambayo tutaipata kwenye kundi yenu kama vile wanakundi?
Ah, kazi zipo nyingi, sema tu mtaona wenyewe.
Ndio.
Yeah.
Labda kama kuna vile vitarehe, miezi na nini ya kazi zenu.
Asiwaga tunaachia ngoma zetu kwa kunani? Tunaangaliaga sio tuna posti posti tu hapa.
Ndio.
Tunaangaliaga vipindi.
Ndio.
Eh.
Nini kilimshawishi leo WizzGang aje atoe ngoma ambayo inaitwa Ni Biabo Bill?
Kwanza hii ahadi nilianza kuambia kwanza mashabiki toka mwaka jana.
Ndio.
Nikamwambia eti hapana. Maana wananitumia ma SMS, wananipigia masimu hizi waoni mwanangu wanakuaibisha. Mara oh hivi mwanangu mbona anakaa kimya sana. Mimi nikamwambia eti tulieni kwanza tuvuke mwaka kwanza.
Ndio.
Tutafungua mwaka Mungu akisaidia tukivuka.
Ndio.
Tumevuka, wategemee vikali.
Ndio.
Yeah.
Ni mara ya kwanza Wiz anafanya ngoma ya yeye mwenyewe. Changamoto gani umekutana nazo?
Hakuna hata changamoto.
Ndio.
Yeah.
Kuna zile sauti za kupanda nini, tunajua wewe kuna ile sauti fulani ya bass, sasa zile ndogo ndogo na nini zimekaa
Zimekaa vizuri, sema tu sauti yangu ni ile ile pale. Yeah. Sema tu changamoto tuseme nimekuja kukuta kuna msanii hapa Apolite.
Ndio.
Yeah, alikuwa kuja kumix kazi yake hapa, ndo nikaona kama amenikawiza tu vile.
Ndio.
Yeah, labda kidogo kwa upande huo.
Kwa upande huo, yes.
Maana nimesubiri sana.
Ndio.
Yeah.
Una lipi la kuambia sasa wale masnitch ambao uliwataja kwenye hii ngoma kwa muda huu kupitia Kasaco TV?
Yani wajiandae, maana najua kempo hivi kwa upande mwingine naona kama imepoa kidogo.
Ndio.
Sema mimi nataka nifungue sasa, tuanze kama mziki wa zamani sasa.
Ndio.
Tuchangamshe sasa game.
Ndio.
Yeah.
Ulionekana mwaka jana kuchangamsha game kwa matusi, labda mwaka huu tunaenda vile vile ama kuna mabadiliko fulani?
Sema nini?
Ndio.
Mimi matusi waga naimba pale wakinikwaza ni.
Ndio.
Ila tutaenda kwa wao mfumo wa hivi hivi.
Ndio.
Ukileta wenge na mimi naleta wenge hivyo hivyo.
Ndio.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vilitrend, Nyago alionekana kuposti mtazamo wake kutokana na kazi mlizozifanya mwaka jana. Pale wewe ulionekana kuwa chini kidogo, kwa upande wako ulizungumziaje?
Asema ni vya kwake vile. Ni vyake vile, maana yeye ni msanii mwenzangu sawa, anaweza yani akichukua tu maamuzi ya kuweka vitu vile public bila hata ridhaa nani ya sanaa ya nani ya viongozi wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema yeye kwa mtazamo wake.
Ndio. Wiz Gang alionekana mwaka jana kuwa na kauli ya mpaka na kufa, mwaka huu inakuwaje?
Mwanangu ile ile logo ni ile ile.
Ndio. Na tunajua kwamba mtu ukianza kufanya ngoma za peke yako inapelekea mpaka watu wanaachana na management ya kundi. Kwa upande wako unaonaje? Maana tunaona Nyago baada ya kufanya ngoma za yeye mwenyewe kidogo management ya kundi ilianza kumletea sintofahamu na ikabidi kuanza kuvurugika na vitu kama hivyo. Kwa upande wako wewe itakuwaje? Utamanage vipi huu muda wa kukaa kwenye kundi kwa wewe binafsi afu hadi kwenye kundi?
Yani hata ile brand
Ndio.
yani waga ni hivi. Yani pale ukiamua eti mimi fulani nitapiga kazi yangu peke yangu au mimi nitaimba na fulani, ni wewe tu, yani upo huru pale.
Ndio. Ndio.
Yeah, yani pale waga ni wewe tu kujitakia tu.
Ndio.
Au mimi nitaimba na fulani, nataka kwa wewe na msanii fulani, wana fresh.
Ndio. Ndio.
So eti yani wanayanagi kama hivyo hivyo.
Ndio.
Hapana.
Hii ni moja kati ya sheria zenu ama mnajisikia?
Ni moja ya sheria zetu za pale.
Ndio.
Yeah.
Na maana hivi ni vitu ambavyo vilileta fujo sana mwaka jana, na naamini unaelewa kitu.
Hapana, After All Brand ni tofauti yani na kundi zingine yao.
Ndio. Ndio. Hivi unaonaga ni sheria gani After All Brand inaweza kukuumiza labda kwa siku za mbeleni unavyoonaga?
Maana pale nimekula mkataba, yani pale ukivunja mkataba pale mwanangu unalipa milioni 2.
Ndio. Lakini sheria sasa, zile sheria labda kuna sheria ambayo unasema ah, hii sheria itakuja inishinde.
Hakuna sheria ngumu.
Ndio.
Sema wewe mkataba tu.
Ndio. Mkataba wa kuvunja milioni 2. Kwa mtu akija leo atoe milioni 3 kwa ajili ya uvunje mkataba afu milioni 1 uweke mfukoni, uko tayari kutoka After All Brand?
Hapana, siwezi nikatoka. Labda nitake sasa mwenyewe sasa.
Ndio.
Ya kuna vitu vingine unaweza ukasema kumbe havijakutokea.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo ikikutokea una maamuzi mengine ya kuchukua.
Yani ikinitokea tu natoka.
Ndio.
Lakini so kweli.
Ndio. Ngoma hii sasa, wewe kwa upande wako una mtazamo gani? Itakuja kuwa hit ama vipi?
Yapo iti mwanangu.
Ndio.
Iti song mwanangu.
Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Waambie mashabiki zetu kile ambacho labda ulicho nacho cha kuambia leo pia na mashabiki zako.
So nawapenda sana, ila naomba tu wanisapoti, wanishikilia mikono miwili.
Ndio.
Yeah. Ila tu suni tu naachia hii kigongo.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Okay, vizuri sana. Tuseme tu labda asante kwa kutupa muda wako, labda tumekusumbua hapo po site tunafanya vitu vyako.
Hamna.
Ndio.
Hapana.
Okay, vizuri sana. Mpenzi mtazamaji wa Kasaco, tupo site kama unavyotuona na tulikuwa naye Wiz Gang. Kumbukwe kwamba bila connection ya Tutoboi mwaka huu. Mimi ni Eladi na hii ni Kasaco TV. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.